Mingi sana,
Mingapi dada?
ni kama minne nilikuwa na tatizo la moyo. Nimepima hapa Dodoma, wakaniambia moyo wangu unaota manyama kwa ndani. Kwa hiyo nikawa nachoma sindano katikati ya kifua karibu na moyo. Nimechoma bila mafanikio, nikawa naendelea tu kuteseka. Nimeolewa, nikabeba mimba ya kwanza, wakaniambia siwezi kuzaa, kweli mimba ikaja kuharibika. Nikabeba mimba ya pili, ikaja kuharibika. Marafiki zangu wakaanza kunisema, wakaanza kusema najaza choo kwao. Niliendelea kumwomba Mungu, lakini nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa naamini kwa Mungu yupo, ipo siku atatenda. Dada yangu yuko Dar es Salaam ameokoka. Nikawa natuma maombi tu, dada naomba uniombee. Akaniambia mdogo wangu okoka, mbona kwa Yesu hutumii gharama? Ugonjwa wako unatumia pesa nyingi sana. Nikienda Dar es Salaam nikaenda kipimo kikubwa cha moyo, wakaniambia dada, hamna tatizo. Nikirudi Dodoma tatizo liko pale pale. Nikawa naendelea tu kusali Anglikana huku namuomba Mungu mwenyewe bila kuokoka. Nikamwambia mume wangu nimeteseka sana, unaonaje kama mimi nikinywa sumu usiwaambie ndugu zangu, wewe toka tu nje, mimi nijiue bila kuambia ndugu zangu. Mume wangu alilia sana, akaniambia ipo siku utafunguka. Nikaja nikapata ujauzito. Dada yangu aliomba sana na wachungaji kule Dar es Salaam, nikazaa mtoto, nikamnyonyesha kwa shida sana. Mwanangu yuko miaka 2. Nikaendelea kuteseka. Baada ya kumzaa huyo mtoto nikaongezea maumivu mara 100 ya hapo. Nikawa naumwa kila siku, siwezi hata kubeba lita 10 ya maji sasa. Nikaja nikaugua sana, nikalazwa, nikaruhusiwa, nikalazwa, nikaruhusiwa. Ninapofanya biashara nikiweka pesa ikifika 100,000 kwa ajili ya malengo, natibiwa inaisha, naendelea kupata na madeni mengine tena. Nikalima mwaka jana nikapata mazao mengi, nikavuna, nikauza, nina vikundi, nikapata pesa ya mkopo ili nifanye biashara kubwa, ili niendelee kujitibia, niende hata nje nikajitibie tatizo la moyo. Zile pesa nimetumia kwa ajili ya matibabu ya moyo na homa, imeisha yote bila kupona. Dada yangu akanipigia simu, yuko Dar es Salaam, akasema mdogo wangu, mimi najua unaumia sana, siwezi kupokea maumivu haya. Nikasema hata mimi dada naumia sana, nimemuomba Mungu bila kusikia. Sasa ninachosema, wale wanaokufa Mungu amnusuru mmoja aniue mimi. Mimi natamani kufa, sitamani kuishi. Nilikuwa usiku, mume wangu akaniambia, mke wangu, simama wewe kama wewe, mume wangu japo hajaokoka, jione wewe duniani uko peke yako na mbinguni utahukumiwa wewe kama wewe. Simama kama wewe, ipo siku utapona. Nenda kanisani, nenda kaombewe, utapona mke wangu, ipo siku utatoa ushuhuda. Wenzangu wakicheka nje natamani sana, wakikimbia natamani sana. Nilikuwa mkono huu kama umeshakufa ganzi na mdomo chini umekufa ganzi. Dadangu akanipigia simu akasema nasikia Dodoma kuna sehemu inaitwa Chemichemi. Nikasema sipafahamu, akanielekeza. Nikaja siku hiyo asubuhi saa 1, nikamkuta kuna kijana, nikamwambia jina langu, akaniombea, nikampa na namba za simu, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, nipo kwa mama yangu kwa sababu naumwa, sikulala. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikarudi kwangu. Nilipokanyaga tu kwangu niliumwa, wakawa wananibeba kama maiti wanatoa nje. Mume wangu alianza kunililia, nikamwaga mume wangu, nikamkabidhi mtoto wangu, nikamwambia mimi sasa ninakufa, mtoto bado ni mdogo, umwangalie. Ninaumwa sana upande mmoja wa mshipa wa kichwa na shingo na mkono tayari ulishaanza kupooza. Nikaja jana nikamwambia vipi, mimi naenda kanisani. Mume wangu akasema sina mke wangu hata hela. Kabla ya hapo kwanza Jumamosi akanipa hela, akaniambia nenda hospitali Mirembe kaangalie labda hakuna damu. Kweli nikaenda hospitali asubuhi na mapema peke yangu, wakanipima wakaniambia uko sawa. Nikasema naumwa sana, yaani uchungu unaoumwa hata uchungu wa kuzaa ni mdogo, maumivu mnayoyapata. Akaniambia uko sawa, tunakupa hii dawa tunakuandikia tu ili punguza maumivu na ya kuchua. Nikasema naendelea kuumia dokta. Akasema yatapungua taratibu.
Nikasema lakini kwa Yesu ni bure. Mimi nimetumia pesa zimeisha, nimeingia kwenye madeni, na sasa sijui mume wangu anapata wapi hela ya kuniuguza mimi. Nitaenda Chemichemi za Uzima, nitaenda kuombewa kwa imani, najua nitapona, nitamtolea Mungu maisha yangu. Kweli jana nilipokuja, mchungaji alivyonigusa kichwani tu, nilikuwa nalia sana kwa uchungu, nipone, niweze kufua hata leso tu, nilikuwa siwezi kufua. Nilikuwa nimeloweka nguo zina wiki 2 nyumbani kwangu. Nilipotoka hapa nikasema sitaenda kwa mama, nitapitiliza nyumbani kwangu, nikafue zile nguo, nikaoshe vyombo, nikafanye usafi, na kesho nikamke kanisani. Nilipofika nilifua zile nguo zote, nikafanya usafi, nikasugua sufuria zangu kwa mkono kutumia mchanga bila maumivu yoyote. Sikusikia maumivu tena. Mume wangu alipokuja aliniambia, ha mama, umepona mpaka unafanya kazi. Nikasema Yesu kaniokoa mume wangu.